What is happening, of course, good people? Karibuni sana sana sana. It is, of course, a new day and of course a new episode, guys. If it is your first time kuingia hapa hivi kwa Yuzzy Comedian Show, make sure that you subscribe, like the video, show love maze. Share, share, share because hapa ni nyumbani. Guys, you guys mmekuwa mkiona I think 2 days ama a day hatujakuwa tukipost because of what was happening and of course vitu zimekuwa tricky sana, mambo inakuwa ngumu, makesi zinakuwa mingi, but we hope the best and I hope that we are going to find a solution to all of it. So guys, today I'm with people you know because kama uliwatch our previous post pale hivyo kwa msitu guys, tuko kwa msitu, tuko tu mahali kwa shade karibu na barabara actually. Ni vile tumeona pale mbele kuna kelele tukakuja hapa. So guys, if you remember the previous post last time, kulikuwa kumechemka sana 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 because we managed to rescue Hamo's wife to be and a lot has been happening. Hamo atatuambia. So guys, karibuni hapa ni nyumbani. Hamo, niaje?
Niko poa.
Uko fiti?
Mi niko fiti nikionekana, lakini ndani si uko fiti.
Aha. Aha.
Yeah.
Hamo, nataka ushike hii mic, utuambie what is happening, what have been happening, then introduce us to the wife to be. Tujue what's up.
So me I'm not introducing now pia what is happening, eh? Lakini hello guys, it's Hamo Official again. It's your guy. Tuko hapa kwa Yuzzy Comedian. Just like, subscribe, comment, share, everything. Fanya kila kitu pale. So, I don't know how much to say. Mkiniona hivi, I've not been posting because siwezi post nikiadangu what I'm going through right now because of 1 and 2, 3. Msishangae who is this here. This is my wife. Wacha niache kumwita my wife juu sijamuoa bado. Wife ni mwenye umeoa. This is my wife to be. And from the rescue watu wananiuliza, hey, tunataka kusikia akiongea tuambie what happened, but sitaki mi niseme mi mwenyewe. I don't want to say that. Nataka maneno itoke kutoka kwa mdomo yake, nisikuwe naongeza na nisikuwe napunguza. So I don't know much to say. I appreciate your support from day one, venye mnaendelea kutusupport, venye mnaendelea kutuguide. You people, by the way, we go through the comment section na mnatupianga alert of what we should do na chenye hatufai kufanya. So we do appreciate for that love. You can't take it for granted. Juu kuna wengine wanataka support lakini hawaipati. For you people, Mungu tu awa bless na yeah, our bless too. So yeah, use them ameniambia introduce my wife to be. Yeah, with me here I am with the lady, nikielezea tu of what happened, mwenye alikuwa hijacked. Tumekuwa, was it 2 days, Yuzzy? 2 days ago. Na tuliweza kumpata kwa certain forest through the tracking device yenye ilikuwa kwa the silver watch, and we managed pia tukampata, and we thank God. From that time, from there we took her to the hospital. Hakulala, unajua mi prefer home care kuliko hospitali, so tulienda naye mpaka kwa nyumba, the home care, kuangalia story na appetite, health yake haikuwa tu sawa, but saa hii naweza sema amerecup kidogo ama ako poa, akionekana because the condition was not fine. Lakini nielezea like was, hakuwa nakula, mateso kidogo kidogo. Sinaelezea, unaelewa tu ukisikia mtu ako hijacked, unajijazia tu what the people, what the person may be undergoing through. Sitaki nieleze. So anaitwa Tasha. So maybe ni welcome kwa Yuzzy Comedian. This is the first time I face camera. Na that's why mnaona like sitaki onekane. I told you I want it to be like a surprise during the wedding day. Sitaki ni mumuone mapema mchoke naye, no. I want it to be a surprise during the wedding day. Msiulize mbona haonekani sura, no. Ngojeni siku ifike, siku ya mchele inafika. So I don't want to take too much time. Juu pia nyinyi mnataka kusikia what happened to her. Yeah. So Tasha.
Yes.
Sijui nipe Yuzzy mic. Najua mimi kihoji manzi yangu inakaa something, yeah. So it's better Yuzzy amuulize maswali juu pia mimi nikiuliza hizo maswali nasikia tu like I'm a bit emotional. So Yuzzy, take it.
Yes.
Daktari wangu ananiambia manzi anatan asitan, nasikia hataki kuonekana. Si kweli? Akae asiangalie sides. So, Tasha, how are you?
I'm good.
Uko chonjo?
Niko sawa sana.
Mimi si sana.
Yeah.
Mimi naitwa Yuzzy. Niko sure umesahii you are familiar with me because tulikurescue pale kwa msitu.
Yeah, nakumbuka.
And mimi nataka kujua what really happened pale hivyo. Na ulihijackiwa lini ama aje? Najua ningependa kujua ndio nisikae kwa giza.
Yeah.
Kulienda aje, Tasha?
Aya, ilikuwa yani kulikuwa masaa za jioni tu hivi. Nilikuwa tu najipanga nafunga funga kazi tu pale. Ile time nilimaliza kufunga mimi nikaamua tu niingie niende kwa bus station nikachukue gari niende kwangu sasa. Sasa kukaa hapo ile gari tu nilipata hapo nikapata imejaa, nikaamua niongoje next bus. Aya, kuongoja tu kidogo nikaona vijana wawili wamepita hapo, walikuwa na boda hapo wakapita once once wakienda chini, walikuwa wanaenda huko chini. Then after a minute then nikaona tena wamepanda, nikashangaa, nikaanza kushukushuku, kwani wanataka kudo what hapa hivi? Then nikasema mi sina pesa for now, nilikuwa nimezituma huko kwa benki.
Umedeposit kwa bank.
Yeah.
Aha.
Aya, sasa mi nikasema labda wanataka kwenda, kuna kitu yenye wanasaka ama kuna kitu yenye wamepoteza wanatafuta wanasaka. Sa kukakaa mimi nikiwa nimeongoja tu basi. Ikifika tu hivi mimi nikaamua kwanza niende tu niangalie kama kuna basi yenye inafika. Sasa ikafika tu hapa hivi yenye inakuja sasa kwa stage juu nilikuwa naongoja hapo kwa bus station.
Yenye inatoka stage ama
Sasa before niende kufika niliona watu wamekuja, mi hadi sijui kuliendaje juu mi nilipata kuna mtu mwenye amekuja nyuma yangu amenishika, amenieka, sijui hadi aliniekea nini kwa mapua actually. After that then nikaona mwingine mbele, mi sijui what happened juu after kuwekwa hiyo kitu yenye nilifunikwa nayo kwa mapua, I guess nilianza kusikia kama dizziness hivyo, nilianza kusikia kama nasikia kichwa sijui hivyo tu.
kusinzia sinzia. Unakuwa mzito.
Sasa after a while sikujisikia tena. After that sijui sasa kulienda aje. Haya, sasa kujisikia kwangu sasa from that, unajua sijui venye kuliendelea. Nilijipata katikati ya msitu mahali tu hapo nimefungwa. Sasa mi nikashangaa hadi hapa nilifikaje, sijui kwenye nilipitishwa. Sasa mi nikaanza kujiuliza sasa nitatoka hapa aje? But wenye tu walikuwa wamenishika nilikuwa tunasikia wakisema hawataki niolewe na my babe hapa. But I thank God nilikuwa na kuna zawadi alikuwa amenipea tu hapo, ilikuwanga kasaa fulani hapo, ilikuwa na tracker, but on that time sikuwa nafikiria hiyo time, sijui mind yangu ilikuwanga aje, sikuwa nafikiria naweza track nayo. Sasa mind yangu tu ilikuwa tu inaomba tu Mungu nitoke hapa. Jua watu kitu hawakunifanyia mambo mingi, but
Walikurape ama walikuharass ama kulienda vipi?
kitu yenye iliendelea tu hapo, chakula sikupewa, maji, na then nilikaa hapo, then nimetoka kwa job nilikuwa nimechoka, sikuwa nimekula. Hiyo time nilikuwa tu njaa mbaya. Sasa kitu yenye naweza sema walinifanyia kubwa ni time nilianza ni kama nataka kuwa threaten.
Kuhepa. Oh, aha.
Nilikuwa na wa threaten na my babe. Saa mmoja akakuja akanislap. Mi kitu yenye tu niliobserve ni slap. Alinislap mara kama mbili tu hivo. Then wakaniambia, wakaanza kama kuniintimidate tu hivo. Wakanianza kuniambia nisioleke kwake. Sasa mi sikuwa najua reason ilikuwa nini. Juu mimi hakuna mtu mwenye nimekosea, hakuna mtu mwenye tumekosana juu ya my babe. Yeah. Sasa mi
Nikuulize, Tasha, umesema hawakukurape, yani hawakukumishandle. Eh?
Walifanya kitu yenye ili happen, hawakunirape. Kitu yenye walikuwa wanafanya, unajua ukiwa umefunganishwa una feeling umechoka. Hiyo kitu kubwa mi niliona, hiyo time walinichapa, hakunipea chakula, maji. Then ni kama walini harass somehow. Juu ukiwa umefunganishwa, hufeel ukiwa comfortable. Na then uko na stress mind. Kwa mind uko na tumind tunakusumbua tu hapo, unashangaa uko wapi, watakufanyia nini next. Yani una overthink.
nini ita happen in next minute. Then ulikuwa tu unahofia hawa watu wasikuwa wamepanga tu kukuua. Juu unajua hata kama hawakuwa wananiharass, huwezi jua nini wanafikiria kufanya the next thing. Yeah.
Na alafu Tasha, kuliona sura ya mtu yeyote pale ama?
Sura nazo niliona, sikuwa nawaona vizuri. Juu walikuwa wamejifunga, sijui ni scarf, sijui nini walikuwa wamefunga.
Kuna hizi makofia ziko za nini za wizi hizi.
Hizo sasa. Saa kitu tu niliona tu ni hapa tu macho, kwa macho tu peke yake. Juu walikuwa wanakuja kama wamejifunga. Sasa sauti ndo mimi nakumbukanga sana. Juu walikuwa wanaongea tu na masauti zingine za kuogopa tu hivyo tu. But uso hawakureveal uso.
Walificha.
Walikuwa wameficha sana juu sikuwatambua. But hizo sauti nilikuwa na feel ni kama ziko familiar somehow, but sikujua ni gani. Yeah.
Na nikuulize Tasha, since then before hata ufunge kazi, maybe kuna mtu mko na uadui naye hapo kazini ama do you think kuna adui mtu tu mmevurugana 1 2 1 2 hivyo ama tu ni walitoka najua ama kuna mtu ulikuwa umemwambia ulitoka majuu, obvious umeweka kazi, uko na pesa, uko na harusi. Kuna mtu maybe unaweza kuwa unafikiria ama mlikwazana tu kidogo?
Hapana, si think, but ujue hata kama hamjagombana tu na watu hivi, kuna mtu hukuchukia tu bure. Tu kukuangalia tu by facial tu hivyo tu anakuchukia by your appearance. Sasa mi sijui kama kuna maadui wako tu wamejitenga tu mahali hawataki tuoane na Hamo. Labda kuna mwenye, unajua sasa mimi huku ni nchi geni kwangu for now. Sasa sijui labda kuna watu wenye hawanitakii mambo mema ama kuna mwenye anataka kuolewa na Hamo. Sasa hapo sijui for now. But mi kugombana na mtu juu sijakaa sana, hatujagombana, I guess.
Naam. Kuna mwenye unaweza fikiria maybe wa familia. Unajua pia families ukikuja na pesa mingi kutoka majuu, they want to be part and parcel of hiyo pesa. Kuna mtu maybe wa familia unaweza fikiria kitu kama hiyo ama?
Sasa kitu yenye iko nikuambie, for now siwezi jua. Unajua watu hujificha sana. Kuna mtu mwenye hakutakii mambo mema, but akikuja kwako, mkiongea tu na yeye, anakuonyesha tu venye yeye anakutakia mambo mema. Sasa kuna watu kama hao.
Kuna watu kama hao.
Sasa kujua mtu mwenye hakutakii mambo mema, inabidi sasa ukae na yeye umsome for a long time ili ujue huyu mtu hakutakii mambo mema. But for now sijaona, sijajua, yani sijashuku mtu yeyote. Yeah.
What about the health wise? Unajisikia vipi apart from the fatigue and kuchoka hizo vitu zote? Na hizo unasikiaje?
Sasa kitu yenye mi nasikia kwa mwili yangu ni kichwa tu inaniwashawasha juu ya stress, juu obvious ukiwa umekidnapiwa tu vile unaogopa inaweza jirepeat. Sasa kitu yenye inanipea wasiwasi sana nisikidnapiwe tena, na then wenye walikuwa wamenikidnap then wakuje tu wakumaliza. Unajua sasa kuna watu wanamaliziangwa tu just once, hawata kukidnap tena. Hiyo kitu ndo inafanya nikuwe na stress na umaumwa na kichwa kidogo kidogo vile.
Okay, lakini hakuna kitu kingine.
I guess hakuna kitu ingine, ni mwili tu hivyo tu. Yeah.
Na huko Australia ama ni wapi? Huko majuu. Like kuna mtu maybe mlikuwa umekwazana na yeye mkiwa Kenya. Mkiwa huko majuu yeye akiwa Kenya.
Hapana, sio, nisidhani. Labda nikosee mtu na nisijue. Yeye sasa anaeka ile ni grudge na mimi akuje kujilipishia. But mi sioni, juu mimi nakuanga tu mpolite tu vile. Hadi tukiongea tu na mtu, mi nashangaa tunaweza mwenye ananitakia mabaya sijui ndiye nani. Unajua sasa unaweza kaanisha na mabeshte wako na akuwe ndo wanakunini.
Wanataka kukukula sasa chini ya maji.
Ndo wanakukulia tu chini ya maji. Sasa for now, nadhani sikuwa na expect kitu kama hiyo inaweza happen. Sikuwa na think. Hadi nilishangaa. Kwani nini ina happen? Juu hadi nilianza ku feel I'm not insecure. Nilianza kufeel tu insecure hadi nikiwa tu mahali popote tu na feel ai, ama anaweza kuwa ni beshte yangu, ama anaweza kuwa ni nani. Sasa nilianza tu kufeel tu hivyo kwa kichwa. Sasa nikapata zile wasiwasi sasa.
Hamo, najua in as much as Tasha was abducted, obvious kuna venye mmeongea mbili tatu, akiangaliwa kuna maybe kitu amesahau ama anaweza ogopa kusema. Unajua it's good we know from your side.
Obviously, we can't disclose everything maybe here because for real nimeona like we are not safe, eh? Like in terms of the wedding, eh? And everything, imetubidi like tubadilishe the locations kwenye tulikuwa tushapanga, kupunguza the invited people. Maybe unajua obvious tunakuwa na wale masuspect of everything, eh? So imenibidi tu nipunguze, eh? You know? Yeah, ikuwe tu minimized like for a family event. Tulikuwa tu na hiyo mapenzi ama upendo wa kuifanya public, eh? But imetubidi juu for security purposes, because for right now mostly her ana feel like hayuko safe, eh? To an extent anasema like akishamaliza the wedding itself atarudi back to Australia. Na hiyo ni kitu like mi siwezi penda, because alikuwa ametoka Australia, we come we enjoy life together here, the adventures, but ikifikia kwa story na safety anaona ni heri arudi wapi kwa wazazi wake, because wazazi wake wako huko Australia. Then again after their parents walisikia hii story, walihofia like sana sana kukuja, walihofia sana because even the same are saying kama nitafikia story na marriage kufanyiwa huku, kuna venye wameanza kulegealegea kidogo, like hawataki fanyike huku, because unajua pia ni mtoto wao na uchungu wa mwana unajua ni mzazi. So venye tu tulikuwa tumesema tuharakisha the wedding, unless sasa wazazi wake wakubali, because wazazi wake wanasema inaweza fanyiwa mpaka Australia. So hiyo gharama kushughulikia story kama hizo inakuwa unless ni convince wale wazazi like mtoto wao atakuwa safe and sound with me, because kama wanasema hey, mtoto wangu amekuwa huko for one week, ameanza kufuatafuatwa, they are like now blaming me.
With you now.
Yeah, na mi wazazi wake tunaongeanga tu na video call, but wako na upendo. Insikia tutasikizana, tutafanyia the wedding here, yeah, for the safety. Yeah, mtukubalishe tu like tufanye like a family event and some few friends invited. And venye like hajakwambia story mingi, like anaogopa, but they try, walikuwa washajaribu the issue of rape is something walikuwa washajaribu. Labda niseme tu ni Mungu alisaidia, because the doctor said that they ni kitu waling'ang'ana kufanya, lakini iliwashinda, it didn't work out. But we pray God maybe she's safe and sound. We pray that. Yeah.
Tasha, if I may ask, wewe mwenyewe, are you ready for marriage?
Yeah, of course. I'm ready. Yeah. Because I love my man so much, very much. Yeah. I'm ready.
Uko sure?
I'm ready. Yeah.
Uko sure kabisa?
Niko 100% sure. I'm ready. Yeah.
Guys, mapenzi ni kitu moja tricky sana. We don't know how it came and how it is going. We just met ourselves in love. So we're just concerned. In as much as kuna wedding na kuna kile kitu ni ita happen, Tasha mwenyewe yuko tayari. Yuko tayari. Kulingana na vile amethreateniwa, akashikwa. It has been few weeks tangu atoke Australia huko kazi. Sasa yuko hapa. Like vitu mingi zimekuwa zikiendelea. So we are yet to find out and yet to know, because we also want to see her face. We also want to attend the wedding tukiwa wote pamoja. So mpira iko kwao, sisi ni mashabiki. So guys, let us wait for the game. Let us meet on the next post. Asanteni.